Our zeal to work, I have wronged you. Please find it in your heart to forgive me.
Vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Waswahili kweli hawakukosea. Tukipata kutathmini kinamasi cha nani panzi na nani kunguru, vita baina ya William Samoei Ruto na mdogo wake Rigathi Gachagua zimepata kuchukua mkondo mpya sasa baada ya Rigathi Gachagua kuonekana akiomba msamaha hadharani, huku akisisitiza maneno haya na nukuu: "Iwapo kuhusika katika kufanyia wananchi kazi na kuhusika katika kuhakikisha nimetekeleza majukumu yangu ninayopewa na katiba tukufu ya nchi ya Kenya ndiyo kosa kubwa nililokufanyia, naomba msamaha." Mwisho wa nukuu. Rigathi Gachagua baada ya kuwa katika hali ya mshike mshike kuonekana akifanyiwa public participation ndiposa apate kung'atuliwa mamlakani, hivi leo ndio amejitokeza mbele ya wananchi na kutamka maneno hayo. Wengi wamejawa na maswali kujiuliza ni kipi au ni yepi yanayomwelekea ama yanayomgumbika mdogo wa rais. Ikikumbukwa katika uongozi wake Uhuru Kenyatta na aliyekuwa mdogo wake William Samoei Ruto, haya yalipata kutokea pia, na katika kuchukua mamlaka kwake William Samoei Ruto alipata kuhapa na kuhakikisha kana kwamba siku zote hatawahi mfanyia mdogo wake hayo yaliyomtokea katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Na kama wengi wanavyomuita mtukufu rais, sijui ni kweli alikuwa akimaanisha au ni moja kati ya kasumba zake ambazo amezoea katika kuwadanganya wananchi. Hivi juzi mahasibu wake ambao ni Mwengi Mutuse ambaye ni Kibwezi West MP na ma MP kadha wa kadha wameonekana wakifanya public participation na kuwajumuisha wananchi ndiposa wapate uhakikisho na sahihi za kutosha kumng'atua Rigathi Gachagua katika wadhifa wake ambao ni naibu wa rais. Pata kutazama video hii ambayo nitakuwekea hapa mbele. Usisahau kutupa maoni yako pia hapo kwenye comment section. Haya ndiyo maneno kamili aliyosema Rigathi Gachagua.
In one way or another, we have wronged somebody. I want to say to my brother President William Ruto, if in our zeal to work, I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. I want to say, if my spouse, in her duties for the boy child and her program, has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you or wronged you, find it in your heart to forgive me.
Pia ikikumbukwa kumekuwa na madai kana kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akimwambia rais au katika baadhi ya vitu ambavyo vilivyoleta ugomvi baina yao ni kana kwamba Rigathi Gachagua alipata kumwambia rais kila kura alileta kwenye debe ya UDA wapate kumlipa nukta ya bilioni 8. Hayo ni maneno ambayo yamekuwa yakisambaa katika mitandao ya kijamii. Naomba pia utupe maoni yako kuhusiana na kipi unadhani kilichochangia mvutano baina ya rais na naibu wake. Pia on the other side, there have been rumors that have been going on that William Samoei Ruto wants to tame and always has been an enemy of the Let me say the central part of Kenya, and he only wanted them for the ballots, and what they brought in is UDA aspiration ballot box. Still, do you think after Rigathi Gachagua taming and giving his plea, do you think that the president will take on and forget about the impeachment motion? Give us your comment on our comment section right below. Don't forget to like, comment, share and subscribe on this amazing channel. See you next time, same place, here at Chosen Boy KE.